Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tell a friend, tell a friend kwamba tayari nimesha switch mic na niko tayari kabisa kuweza kukufahamisha what's going on, what's trending Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na leo tunavuka Bongo, tunakwenda mpaka 254, nazungumzia Kenya na ni Nairobi, Kenya. By the way, kuna big issue ambayo ina happen tonight, na by the way ni Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, lakini na baadhi ya watu wachache kutokea WCB nitakwambia hapa. Lakini pia Tanasha Donna amezungumza kwa namna ambavyo anapata sapoti kubwa sana kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Je, tutegemee mbeleni ama tutarajie kuweza kumwona akiwa signed chini ya lebo ya WCB au ni vipi? Usipate shaka sana, nitakufahamisha hapo kwa sababu tayari niko kwa ajili hiyo ku make sure unafahamu what's going on. As usual, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good and I'm here. Yes, kwa hiyo kaa tayari. Sasa miongoni mwa kitu ambacho nataka nikwambie ni kuhusiana na ripoti kutokea pande za 254, nazungumzia nchini Kenya pale by the way, na leo ndo usiku ambao Tanasha Donna aliweka rasmi ama alitangaza kwamba ndo siku ambayo atafanya uzinduzi wa extended playlist, naizungumzia albamu ndogo ambayo ameitoa ama anailaunch leo sasa, kwa maana ya kuizindua pande za Kenya, ambayo inakwenda kwa Donatella extended playlist ambayo kuna kazi kadhaa humo zinapatikana humo, na miongoni mwa kazi ambazo zinapatikana ni pamoja na Lavi ambayo tayari ilishakwisha kutoka ama ni official ilikwisha kutoka, amemshirikisha Mbosso Khan, na leo ndo tarehe ambayo mwenyewe aliitaja kwamba atazindua hiyo extended playlist, na miongoni mwa watu ambao wameambatana pamoja naye ni pamoja na Diamond Platnumz, ama atakuwa miongoni mwa watu ambao wata perform au watakuwa pamoja na Tanasha Donna ni pamoja na mtu mzima Simba, lakini pia Mbosso Khan yupo kwenye listi kama kawaida na baadhi ya nyota wengine ambao bado najaribu kuangalia hapa, lakini sioni kama kuna wengine ambao wanatajwa, lakini Diamond Platnumz tayari ni confirmed, lakini pia Mbosso confirmed, na Mbosso anaingia moja kwa moja kwa sababu ni miongoni pia mwa watu ambao ameshirikiana na Tanasha Donna kwenye Lavi, ngoma ambayo ilitoka few days, na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza anafanya hiyo event. Mwenyewe amekiri na kusema kwamba katika maisha yake hajawahi kufanya kitu cha namna hii. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza kabisa anaenda kufanya ama anafanya tukio kubwa sana, lakini anategemea kufanya kitu kizuri ama kitakuwa ni kitu kikubwa na kizuri kwa sababu yuko na watu ambao wana experience, kwa maana ya watu ambao wenye uzoefu. Yeye anahofia, lakini hofu yake inaweza ikaondolewa ama anaweza akashusha hofu kwa sababu ya watu ambao wapo karibu yake, akiwemo Diamond Platnumz ambaye ni mtu anayemsapoti kwa karibu sana, ama ni mtu ambaye anatoa support kwenye vitu vyake ambavyo anavifanya, na ameweka wazi kwamba muziki alianza nyuma miaka kadhaa hivi, hata kabla haja meet Diamond Platnumz ama kabla hawajakutana na Diamond Platnumz, na ndo kipindi ambacho alianza kufanya muziki kwa mujibu wa Tanasha Donna ambavyo amezungumza mwenyewe, na anasema kwamba Tanasha Donna kutengeneza EP ama extended playlist, mashabiki zake wasione kama ni mapema sana na kufanya hivyo, ila kazi ya muziki ameanza miaka michache ama miaka kadhaa hivi nyuma kabla ya kukutana na Diamond Platnumz, lakini mwaka huu ameamua kuweza kusimamia ama kusimama rasmi na kuanza sasa kuwa serious ama kutengeneza kazi zake kama kawaida, tofauti na nyuma kidogo alikuwa hayuko maybe busy sana na muziki kwa sababu ya vitu vingine ambavyo anavifanya, lakini sasa hivi rasmi atafanya muziki serious, na mwenyewe amekiri kusema kwamba katika maisha yake ni kwa mara ya kwanza anafanya event yake hii kubwa, ama ni event ya kwanza, na ana wasiwasi sana, lakini anashukuru kwa sababu ana watu wenye uzoefu kama ambavyo nimekwambia, na Diamond Platnumz ni miongoni mwa hao watu ambao wanatajwa. Na by the way atakuwepo, na Diamond Platnumz amesema kwamba kwenye extended playlist hiyo, nafikiri nimemnukuu vizuri, amesema kuna kazi ambayo wamefanya pamoja, yani yeye pamoja na Tanasha Donna, though kama itakuwa iko sawa kile ambacho nimeweza kukinukuu na kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kupitia kwenye hiyo interview. Kwa hiyo tutarajie hicho kitu pia kuweza kusikia miongoni mwa ngoma ambayo Diamond Platnumz anapatikana humo ndani pamoja na Tanasha Donna, lakini pia Mbosso miongoni mwa watu ambao wapo kwenye extended playlist ya Donatella, na Mbosso mwenyewe anasema kwamba wakati wana rekodi Lavi hawakuwahi kukutana studio, ila walikuwa wanasikiliza, yani kutumiana ile ilikuwa ni kawaida. Na wakati Tanasha Donna pia ana rekodi yeye hakuwa naye. Kwa hiyo walikuja kukutana wakati wanaikamilisha, yani ile final touch ndo walikuja kukutana kwa pamoja, lakini mwanzo wakati wameanza kurekodi kazi, kila mtu alirekodi kwa mpango wake, ama kila mtu alirekodi kivyake, though kidogo lugha hivi ya Kiingereza ilikuwa ikimpiga chenga Mbosso ama ilikuwa inamsumbua Mbosso. Kwa hiyo kulikuwa kuna kidogo ugumu hivi kwa mujibu wa Mbosso mwenyewe ambavyo ameweza kuzungumza, lakini mwisho wa siku waliweza kuelewana na Tanasha Donna akatumia lugha ya Kiingereza, yeye jamaa akatumia lugha yake ya Kiswahili ambayo anauelewa nayo vizuri zaidi kuliko lugha ya Kiingereza, lakini mwisho wa siku kitu kimetoka Love kimekuwa kizuri zaidi, na amemsifia Tanasha Donna kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao anamuona mbali zaidi, lakini pia ana uwezo ambaye anaweza kuandika mashairi yake yeye mwenyewe, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kutengeneza melodies na kikatokea kitu kikawa kizuri zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa wakati wakitengeneza hiyo kazi. Kwa hiyo tutarajie usiku wa leo, na venue ambako inafanyika ni Sarifu ndo sehemu ambayo inafanyika hiyo event ya uzinduzi wa extended playlist ya Tanasha Donna. Inafanyika pande za Kenya. Yes, sio Bongo, ni Kenya 254 ndiko ambako tukio zima linapigwa ama mambo yote yanafanyika kutokea pande zile pale, na Diamond Platnumz miongoni mwao atakuwepo, na amesema kwamba yeye ni mtu ambaye pia anafurahishwa sana kuona mwanamke ama wanawake wanafanya vitu vikubwa na vizuri. Kwa hiyo ataendelea kutoa support ama ataendelea kumsupport kama kawaida kwa kazi zake ambazo anazifanya na kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kusogea, na amekuwa akimshauri kwamba asikubali kuweza kutumika. Maybe mtu akitaka kumtumia kumpigisha au kumfanyisha show ya bure na kumfanyisha kazi za bure, Diamond Platnumz alishamkataza na kumwambia asifanye vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao ni mentor pia, naweza kusema hivyo, wa Tanasha Donna. Diamond Platnumz ni baba wa mtoto kutoka kwa Tanasha Donna, lakini ana play part yake kama pia mtu ambaye anaweza kumshauri kwenye masuala ya kimuziki ili kumfanya Tanasha Donna kuweza kumove, kusogea zaidi ya hapo alipo sasa hivi na kuwa na kazi nyingi ambazo pia zitakuwa na mvuto na kufanya watu wengi pia kuanza kumfuatilia ama kuweza kutengeneza mashabiki zake wengi zaidi. Nafikiri sasa hivi mashabiki ambao yuko nao wanashare pamoja na Diamond Platnumz, nafikiri hivyo, au mashabiki wa WCB, na ni kwa sababu yuko na Diamond Platnumz ama yuko kwenye familia hiyo, kwa hiyo imekuwa rahisi pia. Kwa hiyo bado ana safari pia kuweza kutengeneza mashabiki wengine wapya wengi zaidi, na tutarajie pengine siku za baadaye kuweza kumwona Tanasha Donna akiwa signed chini ya lebo ya WCB. Pengine kama itatokea hivyo anaweza akawa signed, though Yuko na management yake ama yuko na watu wake ambao wanamsimamia kazi zake na anafanya kazi nzuri tu zinazoendelea kutoka, na sisi wenyewe pia ni mashahidi tunaona baadaye hizo, yani hiyo ni future ikitokea hivyo, na naweza isishindikane kwa sababu ni family ama ni mtu wa Diamond Platnumz, mama watoto wake. Kwa hiyo ikitokea itakuwa ni vizuri pia, lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye yuko kwenye management yake ambayo inamsimamia kazi zake. Kwa hiyo leo tarehe 31 ndo anazindua rasmi extended playlist yake Donatella, anamzungumzia mwanadada Tanasha Donna, na hiyo itasindikizwa na nyota kama Diamond Platnumz kama ambavyo nimekuambia, lakini pia atakuwepo Mbosso na list ya wengine kama itatokea wakialikwa, basi pia utaona kile ambacho kitatokea. Ni leo extended playlist inakuwa launched, na baada ya hapo sasa watu watafanikiwa kuweza kukutana na kazi zake ambazo zipo kwenye hiyo ngoma. Na kwa kazi ambao wako pande za Kenya, zungumzia Nairobi, wanaweza kumiti ama kutokea kwenye hiyo uzinduzi. Ni venue itakuwa ni Sarit Centre, ndo sehemu ambayo wanafanyia ama ndo tukio linapigwa pande zile pale. Kwa hiyo kwa wakazi ama wenyeji wa Kenya nafikiri watakuwa wananielewa kwa uzuri zaidi. Una mtazamo gani ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Andika alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Unakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kwa kusubscribe. Then baada ya hapo ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mkaribishe pia na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tuweze kufahamu what's going on, what's trending kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, huwezi kuandika public, simple, nifuate kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram peke yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tell a friend, tell a friend.